Nitahakikisha nimepambania CCM usiku na mchana. Yoyote atakayemgusa Magufuli amegusa roho yangu, atakayegusa maendeleo ya Tanzania amegusa roho yangu. Nitapambana na nyinyi wapinzani usiku na mchana. Sitalala nikihakikisha serikali yangu inakwenda mbele, maendeleo yanakwenda mbele. Nitapambana usiku na mchana. Mheshimiwa Polepole, kwa heshima na taadhima, ulipokuwa na watu wanarudisha kadi, niliona mimi siwezi kuirudisha hapo. Naomba kadi yangu ni ya electronics, kadi hii haijaonekana. Watu waliorudisha hawana kadi hii. Kadi hii tumepewa makao makuu tu, na kwa kukudhihirishia kadi yangu ni kadi namba 30. Kuona umuhimu gani niliokuwa nao ndani ya CHADEMA, lakini nimeacha vyote, nimeacha mshahara wangu, nimeacha posho makao makuu, nimeacha kila kitu, nimesema Tanzania kwanza, nitapambania maendeleo usiku na mchana. CCM hoye! Mheshimiwa, naomba sasa nikukabidhi kadi yangu kwa heshima na taadhima. Ninashukuru sana. CCM oye! Jamani, MWAKYEMBE mmemwona? Jamani, watu wa Mtoni, maana yake hii nawauliza watu wa Mtoni, MWAKYEMBE mmemwona? Tumemwona. Anatosha atoshi?
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mapinduzi! CCM oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Temeke, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, kamisa wa Chama cha Mapinduzi, mkuu wetu wa wilaya, mstahiki meya, mbunge wetu wa Chama cha Mapinduzi, niseme kwa uchache, wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, ndugu mwenyekiti mwenyeji wa kata yetu ya Mtoni, kamati ya siasa ya Mtoni, ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa kata ya Mtoni, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mwenyekiti na wajumbe, na mimi nilipopata mwaliko nilisema mara moja nitashiriki, kwa sababu kunapokuwa na jambo la wanachama na hasa katika ngazi za msingi za chama chetu, kata, huku ndio kuna wanachama. Kwa hiyo kwangu mimi ni bahati kubwa na heshima kubwa sana ya kipekee kuwa na ninyi. Umadhubuti wa Chama cha Mapinduzi, nguvu yake iko kwa wanachama wa CCM ambao wanapatikana kwenye mashina, kwenye matawi na kwenye kata zetu nchini kote Tanzania. Na ninyi hapa mnawakilisha wanachama hao. Asanteni sana kwa kunikaribisha.
Kwa nikatafakari kitu cha kuja kusema, kwa sababu najua mkutano mkuu huu wa kata maalum ulikuwa na kazi maalum. Moja ni kuja kupata utambulisho wa wana CCM wapya, na ninajua hawa waliokuja ni kwa uwakilishi tu, kwa sababu kwa rekodi ambazo tunazo, tuna wanachama mamilioni walioomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi, na ndiyo maana Chama cha Mapinduzi kimeamua kuchapa kadi zaidi ya milioni 2, na nataka niwaambieni zimeshafika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Na Dar es Salaam ile kwa haraka tu wameshapokea zaidi ya kadi 13,000 kwa ajili ya wanachama wapya wa Chama cha Mapinduzi. Watu watajiuliza, wanaohamia CCM ni viongozi hawa tunawaona peke yake? Ninataka niwaambieni, viongozi wanaohamia kuja Chama cha Mapinduzi kutoka vyama vingine ni wachache mno ukilinganisha idadi ya wanachama wa kawaida wanaojiunga kila siku na chama chetu cha Mapinduzi. Ndio maana nasema tunazo kadi milioni 2 kwa ajili ya wanachama wa. Hongereni sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa nikasema mambo manne nitapenda kuwashirikisha leo. La kwanza nikasema ni vizuri tukakumbushana tangu uongozi wa chama chetu ulipoingia madarakani rasmi mwaka 2017, lakini tangu uongozi wa chama chetu ulipoingia madarakani baada ya kupokea kijiti mwaka 2016 chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, chuma cha pua, jembe Ulaya, treni ya umeme, hapana chezea, wapinzani wakimuona wanate ate wanatetemeka. Tangu uongozi huu wa ndugu Magufuli umeingia madarakani, umelenga kufanya mageuzi makubwa kabisa ya chama chetu, mageuzi ambayo nikiyafafanua naweza kuyaelezea kwenye maeneo matatu. Mageuzi ya CCM. Eneo la kwanza ni mageuzi ya kiuongozi. Tuutizame uongozi ambao unakwenda sawasawa na mahitaji ya wakati wa sasa. Uongozi ambao umejikita katika misingi ambayo kwayo chama chetu kilianzishwa. Aina hii ya viongozi ni lazima wawe viongozi wanyenyekevu, wanaochukizwa na rushwa, wanaochukizwa na ubadhirifu wa mali za chama na mali za umma. Lazima wawe viongozi wapole, lakini wakata kwa mambo ya hovyo. Lazima wawe viongozi ambao ni waaminifu. Lazima wawe viongozi wanaoheshimu wanachama. Lazima wawe viongozi ambao ni mfano bora na madhubuti wa kuigwa na wanachama na viongozi wenzao. Lazima wawe viongozi ambao ukiwaona, hata kama wewe sio mwana CCM, unasema mimi sio mwana CCM, lakini huyo kiongozi wa CCM ninamkubali sana. Hao ndio aina ya viongozi ambao tumenia kuhakikisha katika chama chetu wanakuwepo, kuanzia ngazi ya shina, ngazi ya tawi, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na taifani. Mageuzi haya tunayafanya, lengo lake kuu ni kuturejesha kwenye misingi ya chama chetu, ambayo ukisoma nyaraka za CCM tangu mwanzo utagundua asili ya chama chetu ni vitu viwili. Cha kwanza ni haki, haki, na ya pili ni heshima kwa watu.
Tunataka viongozi ambao wanatambua wanachama wa CCM wanazo haki zao zimeainishwa kwenye katiba. Wananchi wa Tanzania wanazo haki zao zimeainishwa kwenye katiba ya nchi. Viongozi wa CCM tunapaswa kuwa mstari wa mbele kusimamia haki hizo. Lakini zaidi ya yote, viongozi wa CCM ni lazima sisi wenyewe tuheshimu wanachama wetu. Unajua, wakati mwingine tumejisahau sisi viongozi, tukadhani tuko juu sana, tukasahau ya kwamba kama si wanachama wa CCM sisi wote sio kitu. Sasa wakati mwingine wako viongozi wameshindwa kutambua msingi huu. Katika awamu hii tunapenda kukumbushana, ni lazima tuwe viongozi watumishi wa wanachama wa CCM na wa wananchi wetu wa Tanzania. Tukifanya hivyo, Watanzania kule nje wanaona, wataendelea kutupenda, wataendelea kutuheshimu na wataendelea kutupa dhamana ya kushika uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na chombo chetu cha kutunga sheria, Bunge la Jamhuri ya Muungano, Baraza la Wawakilishi na mabaraza yote ya halmashauri zetu za wilaya, za manispaa na miji, kwa sababu tumemaanisha kuwa watumishi wa kweli wa watu wetu wa Tanzania. Lakini hayo yote yanaanzia kwa wanachama, na viongozi wa msingi wa wanachama ni wenyeviti wetu wa mashina. Makofi mengi kwa wenyeviti wa mashina. Hawa ndio msingi na chimbuko la chama chetu. Balozi, mwanzo tulisema balozi wa nyumba kumi, tukafanya mabadiliko ya katiba ili kuweka uhalali wa mageuzi tunayofanya. Sasa tuna mwenyekiti wa shina wa watu hapa mjini kuanzia 50 mpaka 300, 150 na mpaka huko mbele. Tunasema hili ni shina la wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na unajua balozi wa CCM ana kazi kubwa, sio tu ya kuongoza wana CCM. Balozi wa CCM amepewa heshima ya kuwa mtu ambaye wananchi wa vyama vyote pale alipo wanatambua uwepo wake. Hata ukigombana na mkeo unakwenda kwa balozi wa CCM. Uongo ukweli? Tuendelee kuwapa heshima viongozi hawa wa CCM wakaendelee kukiimarisha na kukijenga chama chetu katika ngazi ya msingi ya mashina. Tukiwaimarisha wao, huku juu ni kazi rahisi sana. Ukumbuke wanachama wako na wao, lakini na sisi mabalozi ni muhimu sana tukafahamu mienendo yetu, ndio wanachama wanaona, ndio wananchi wanaona. Ukiwa na mwenyekiti wa shina, mtu mwaminifu, mtu mnyenyekevu, anapenda watu wake, anashirikiana na wenzake vizuri, unawahamasisha na hata wasio wana CCM kusema huyu mzee, huyu mama ni mtu mwema sana. Lakini ukiwa na mwenendo kidogo sio, unavunja moyo wa wana CCM, unavunja moyo wa wananchi wetu. Kwa hiyo balozi wetu ni taswira ya chama chetu cha Mapinduzi. Mabalozi oye! Kwa mageuzi ya uongozi, lakini mageuzi mengine ni mageuzi ya muundo wa chama chetu. Ninyi wote mnafahamu, mwanzo tulikuwa na mkutano mkuu mkubwa sana, tukatizama tija. Sasa tumerekebisha, tuna mkutano ambao una idadi ambayo tunaweza tukakaa tukajadiliana mambo ya CCM katika ngazi ya juu kabisa. Tulikuwa na halmashauri kuu iliyokuwa kama mkutano ni mkubwa sana. Sisi ndani viongozi kule tangu mwanzo hata sasa Tumekubaliana hili. Tulikuwa na watu 388. Ukikaa mle ndani mpaka muelewane vizuri, wakati mwingine inaweza kuwa mtihani. Tunarudi kwenye misingi. Halmashauri kuu ambayo mwenyekiti wake alikuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati wa uongozi wake. Sasa tuna wajumbe 167. Wakikaa wale viongozi wa halmashauri kuu wanatizamana macho kwa macho bila haya wala soni, wanaambiana ukweli na kuweka maslahi ya Chama cha Mapinduzi mbele. Kamati kuu vile vile na yenyewe tumefanya marekebisho, na kwenye secretariat tumeimarisha zaidi ili iweze kusimamia siku hadi siku wa chama chetu. Lakini pia nyinyi mnafahamu hata idadi ya vikao pia imerekebishwa. Yote haya ni kuongeza tija na faida kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Eneo lingine la mageuzi ni mageuzi ya kiutendaji. Sasa hivi tunahakikisha ya kwamba mali za Chama cha Mapinduzi tunataka zitumike kwa maslahi mapana ya wana CCM wenyewe na watu wachache. Kwa sasa hivi fedha ya CCM ikikusanywa inapelekwa benki, tofauti na zamani inakwenda tu mfukoni kwa mtu anaitunza kwa moyo mwema. Sasa hela huwa haitunzwi kwa moyo mwema, pesa inatunzwa benki. Na ukitaka kuitumia pesa ya CCM sasa hivi ni lazima kwanza uwe na mpango. Unasema sisi mwaka huu tutafanya 1, 2, 3. Katika mambo haya tutafanya, bajeti yetu ni kiasi kadhaa, na bajeti na maeneo mawili, ina mapato na matumizi. Unasema matumizi ni haya, lakini katika shina, katika tawi letu tuna mapato haya, katika kata yetu tuna mapato haya, katika wilaya yetu tuna mapato haya, katika mkoa halikadhalika. Kisha unaandika barua kwenda kwenye ngazi iliyo juu yako kwamba tunapanga kufanya shughuli hii, tunaomba idhini ya kutumia pesa ya chama. Basi wale nao wanatazama, alafu wale wakitazama wanapeleka ngazi ya wilaya, kwa ngazi ya wilaya inapita mkoani, mkoani inakuja kwa katibu wetu wa uchumi na fedha. Katibu wetu wa uchumi na fedha, maombi haya yote anayaona kwenye kompyuta mezani kwake namna hii. Anaona ehe, hiyo imeingia kutoka Mtoni, wanataka kufanya mkutano mkuu wa kata, watakuwa na wajumbe kadhaa, watakuwa na jambo kadhaa. Alafu anatizama, anauliza, hii bei mbona kidogo imeonekana iko juu kidogo, hebu toa ufafanuzi. Pale pale kwenye kompyuta ujumbe unashuka hapa chini, mnarekebisha. Alafu yeye anapitisha, inapanda juu kwenye kompyuta ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu John Pombe Joseph Magufuli, naye anazitazama hela za CCM zinavyoingia kila siku kutoka Mtoni, kutoka kwa Azizi Ali, kutoka Kibonde Maji, kutoka Ilala, wapi na kote huko, anatizama kila siku. Alafu tunasema ndio pesa inashuka. Tofauti na mwanzoni, hawa wangekuwa na hela, hawa hawana hela, hawa wanatumia bila utaratibu, hawa wanakuwa waaminifu. Sasa tumeweka utaratibu mmoja, na kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu tumetengeneza kanuni nzuri kabisa ya matumizi ya mali na fedha za Chama cha Mapinduzi. Kwa hata mimi nikitaka kusafiri, naomba jamani, naomba pesa ya kusafiri, na nikisafiri ni lazima nije kutoa hesabu, nilikwenda wapi, pesa ile nilitumia vipi, imebaki shilingi ngapi, nitairudisha kwenye chama. Hiyo ndio inaitwa chama ambacho kinaishi misingi ya uwajibikaji. Tunasema chama.